Hello, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Ni swali ambalo mtu alikuwa ananiuliza kuhusiana na muda wa kuretouch, kwamba ni muda gani sahihi ambao unafaa kuretouch nywele zetu. Unajua nywele zetu zinachukua zile zimeota at least nusu inchi au inchi moja iwe imeota kabla hatujaamua kuretouch. Ikiwa chini ya hapo, tukiretouch itasababisha nywele kuwa overprocessed na chemical, na au inaweza kapelekea ile overlapping. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tuna retouch kuanzia wiki 8 ambayo ni miezi miwili. Mwezi mmoja ni wiki 4. Miezi miwili ni wiki 8, ambapo ni tuna uhakika kwamba hizo nywele zitakuwa zimeota katika urefu ule wa an inch, inchi moja, ambapo tunaenda kuretouch na nywele zetu zikawa haziwezi kuharibika, haziwezi kuwa over processed. Okay? Au zikaenda kuharibika kwa sababu labda unaweza ukakosea ukagusa nywele ambazo tayari zilishapakwa dawa. Kwa hiyo kuna tofauti inaweza kutokea kwa upande wa growth rate, kwamba kasi ya jinsi nywele zako zinavyokuwa. Kwa hiyo kuna mtu nywele zake hazikui kwa haraka, kuna mtu nywele zake zinakuwa kwa taratibu. Mwingine unakuta ndani ya mwezi mmoja nywele zimeota sana, na mwingine unakuta ndani ya mwezi mmoja nywele zimeota kidogo. Kwa hiyo kutokana na hilo, kuna watu ambao wanaweza kuretouch ndani ya wiki 6, ambapo ni mwezi mmoja na wiki 2. Hizo ni 6 weeks. Wale wenye nywele fupi, mfano mtu ana nywele fupi, ana pixie cut, okay, au unakuta yeye nywele zake labda zinakuwa haraka kiasi kwamba ndani ya mwezi mmoja anaona kama vile zimekuwa sana. Instead, retouch ndani ya wiki 6. Keep in mind, ukiweka kwenye akili yako kwamba hizi nywele unapopaka upake kwenye nywele zilizoota, alafu na muda kuhakikisha kwamba usizidishe muda ili isisababishe nywele zikaenda kuharibika. 8 weeks, miezi miwili is the standard ambapo wengi tunashauriwa kuretouch, ambapo tuna uhakika kwamba nywele zetu zimeota, zitakuwa zimeota katika ule urefu ambao unatakiwa ili nywele zetu zisiharibike. Na mwingine anaweza kuretouch ndani ya wiki 10, mwingine anaweza kuretouch ndani ya wiki 12. Ukizidisha wiki 12, nywele zinaweza zikaharibika au zikasababisha nywele kukatika, kwa sababu nywele ya dawa na nywele ya natural pale ndipo zinakuwa zimeunganika hivi, okay? Kwa hiyo sometimes zinaweza kapelekea zile ikapelekea nywele ikajifunga funga. Mfano unakuta labda zinaanza kujitengeneza kama vile ni Rastafari, zinaanza kujikunja huku. Kwa hiyo you must make sure kwamba in 12 weeks, ndani ya wiki 12 huo umeretouch. Ukizidisha hapo, unless kwamba wewe nywele zako zinakuwa kwa kasi ndogo, kwa unakuta yani mtu anapeleka mpaka wiki 16, lakini recommended ni wiki 8 hadi wiki 12. Hiyo ndio recommended. Less than that, wiki 6. Chini ya hapo ni wiki 6, ambapo ni mtu ambaye anaona kabisa labda ni yeye labda huwa anapenda kuchana nywele, huwa hapendi kusuka, unakuta na retouch wiki 6. Au ana nywele fupi, pixie cut, ndio unakuta na retouch wiki 6. Kuna ule msemo ambapo watu wanasema kwamba eti ukikaa muda mrefu, nywele yote muda mrefu ndio nywele zinakuwa na afya. Sio kweli. Unapokaa muda mrefu sometimes huwa inapelekea nywele kukatika na kuharibika, sababu pale natural na relaxed hair zinakuwa ndo zipo join. Kwa hiyo inaweza kufanya nywele kukatika, hasa kwa upande wa kuchana, okay, styling inafanya nywele kukatika. Kwa hiyo usijiwekee ile imani au dhana kwamba ukikaa muda mrefu eti ile nywele ndo zinakuwa zina afya. No, nywele zinaenda kuharibika.
So make sure kwamba we mwenyewe udetermine kwamba unakuwa unajua kwamba growth rate ya nywele zangu ni kubwa au ni ndogo. Unakuta mimi mwenyewe ndani ya mwezi mmoja nywele zinakuwa zimeota sana, ila napendelea kukaa miezi 2, 8 weeks. Nikizidisha hapo tena ninaumia na siwezi, kwa sababu mara nyingi mimi huwa sisuki, huwa nachana nywele. Nikizidisha zaidi hapo napata shida sana. Kwa hiyo nahitaji in 8 weeks, ndani ya wiki 8 nimesha retouch nywele. Nafikiri tutakuwa tumeshaelewana na kwamba we mwenyewe utakuwa unajua kwa upande wa kuretouch utakuwa una determine mwenyewe, utakuwa unajichunguza mwenyewe kwamba nywele zako zinakuwa katika kasi gani, uamue. Lakini usiretouch wiki 4, retouch kuanzia wiki 6. Usiretouch chini ya wiki 6, inaweza kapelekea nywele kuwa over processed pale tunapoenda kupaka dawa. Ile dawa inaweza kagusa nywele ambazo tayari zilishawekwa dawa na ikafanya nywele kuharibika, ndio kunaitwa over processing. Inaenda kulainika zaidi na itafanya nywele kudondoka. Wakati wa kuretouch, tuna retouch nywele zilizoota tu, please, kwa sababu nywele kama hii imeshanyooka, haina haja ya kupakwa tena ili inyooke. Dawa inapakwa kwenye upande wa kuretouch. Kuretouch nasema kwamba unapaka dawa kwenye nywele ambayo imeota, ndo kuretouch. Wale wanaofanya first touch up, wale ambao wana natural hair ndo wataanza kwanza kupaka zile za juu kwanza kabla hajashuka chini ambapo kuna ngozi. Okay? Kwa wakati tuna retouch in only new growth hair, nywele zilizoota tu basi. Kwa hiyo hautakiwi kuretouch nywele ambazo zimepakwa dawa. This is very important. Na wengi najua huwa wanakosea hapo. Ukienda kumretouch mtu dawa, ukienda kupaka dawa, hakikisha unapaka nywele zilizoota tu basi. Kwa wakati wa kuretouch, hakikisha una retouch nywele zilizoota tu. Ukienda kupaka nywele ambazo tayari zimeshapakwa dawa, nywele zako zitaenda kuharibika, zitaenda kuanguka na yani hazitakuwa na afya. Okay? Hazitakuwa na afya. Na pia kuzingatia muda ambao umewekwa pale, kutokana na kwamba wewe labda una nywele ngumu, kwenye kopo ya dawa yako, kwenye box ya dawa yako imeelekeza pale muda wa wewe kukaa kwenye nywele ngumu. Okay? Nafikiri tutakuwa tumeelewana na kwamba utafanya good choice kwenye upande wa kutunza nywele zenye dawa. Nawapenda sana, asanteni kwa kuchukua muda wenu kwa kuangalia hii video. Mungu awabariki sana.